Nimeenjoy. Kwa vizuri sana.
Familia, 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 familia.
Ondoka.
Hela yangu.
Ina maana huoni mke wangu amekasirika, si ndio?
Nipe changu. Nipe changu.
Wewe tena hauna taibu dada, hujui kuachwa? Alafu yani zamani nilijua wanawake wa aina yako huwa wakishaachwa wanajiheshimu.
Naomba kuongea na Kami hata kwa dakika moja tu.
Dakika moja ya nini? Umekuja kumbembeleza ili mradi arudi kwako au una shida ya matumizi? Dada, mtoto si wako huyo? Sasa basi, rudi ulipotoka. Basi mkamlee huko huko mlipomzaa.
Sijaja kuleta ugomvi Suni.
Nimekuja kumleta mtoto kwa baba yake ili amshike tu, maana toka amezaliwa hajawahi hata kumbeba.
Kwani kama walikutuma umzalie? We kubali tu umeachwa dada. Mbona hutaki kukubaliana ukweli? Mwanaume akiondoka kwa mwanamke, jua basi amechokwa na tabia zake. Ndio kama jinsi alivyokuchoka wewe. Dada umechokwa. Takataka wewe. Upo hapo.
Inauma Sonia, inauma sana. Yaani inaumiza kuona mtoto anakuwa bila kujua hata jasho la babake. Nimevumilia yote, nimevumilia mengi mno, lakini sio kwa huyu mtoto.
Sasa unataka nifanye nini? Nimrudishe kwako? Humu ndani kuna mwanamke tayari, na huyo mwanamke ni mimi.
Sawa, kama amenichoka mimi, lakini mtoto wangu hana shida, hana tatizo lolote mtoto. Mimi naomba tu niitie Kamu amuone mtoto wake.
Kamu, kuna mizigo yako hapa nje inakuita.
Mdori, mke wangu, naomba unisamehe sana. Sikia, naomba hata uongee chochote, ukipenda hata nitukane, nipige hata makofi, lakini usiwe hivyo. Kiukweli nimekosea sana, najutia, Naogopa na huo ukimya wako.
Mom and Dad, we are back.
My babies, poleni za shule.
Mbaya.
Kuna nini? Mbona mbaya?
Leo nimekuja na njaa sana. Sikuweza kula shule leo kwa sababu nilikuwa na hasira. Nimekosa hesabu.
Ah, usijali binti yangu. Nenda na dada ndani mkabadilishe nguo, mimi nawaandalia chakula pale, mtakuja mle, sawa?
Sawa mama.
Aya.
Nahisi maji yametwama, upendo umepotea, majani yamenyauka kwa nyumba yangu. Naona jahazi linazama, haliwezi kuelea, na sina kumlilia, e Mungu wangu. Na kama ingekuwa zamani tungeshaelewana, maana zamani mwanaume akosei. Na ningejua mapema nisingeyafanya, maana ndo chanzo mimi na wewe tuongei.
Rembua.
Huyu ni mwanao kama, na anatimiza miezi 11 leo. Hajawahi hata siku moja kubebwa na baba yake.
Kisubutu basi hakuna kuingia ndani.
Rembua, sio kama mimi simjali mtoto wangu, lakini mambo yamebadilika hivi sasa.
Kamu, mambo yamebadilika. Yamebadilika mambo au moyo wako ndio umebadilika Kamu?
Rembua, hebu usinifanye nikaonekana mbaya. Haya ndo maisha ambayo niliyachagua na ndo ninayaishi hivi sasa.
Kwa unamaanisha kuhusu mwanao? Yaani umechagua kabisa kumwacha?
Rembua, mimi naona ni bora ukaenda, kwa sababu hiki tunachokipitia hivi sasa kati ya mimi, wewe na mtoto wangu, wewe huwezi kukielewa. Kwa sasa mimi sina msaada, lakini nina imani ukitoka hapa utakapoenda utasaidika tu. Na siku utakapokuja kujua hiki tunachokipitia kati ya mimi na wewe na mtoto, ndio siku ambayo utanisamehe hata kabla mimi kusema samahani kwako. Naomba uondoke na usije tena kunitafutia matatizo nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? Yaani Kamu, sehemu ambayo nilikuwa napaita nyumbani kwangu leo sio kwangu tena. Sawa, lakini siku moja mtoto atakapokuja kuuliza baba alikuwa wapi, usije ukasema kuwa sikukuletea. Yaani nitaomba ukae mbali na mtoto wangu. Kamu, nitaomba ukae mbali na mtoto wangu.
Hizi nyakati zitapita, kuumizwa, kudharauliwa, nyakati zitapita, maumivu kukataliwa, nyakati zitapita, yeah, nyakati zitapita, zitapita, wakati wa Mungu sahihi.
Maliza drama zako uondoke.
Sikiliza nikwambie kikaragosi. Kilichonileta hapa ni swala la mimi na wewe kuachana.
Roy, una maana gani?
Namaanisha ni hivi, siwezi kudeti na mwanaume maskini. Mwanaume ueleweke. Yaani upo upo tu halafu udeti na mimi. Nimekwambia hivi, mimi na wewe nataka tuachane. Fashion nimechoka. Nimekuvumilia vya kutosha unajua eh?
Baby, nina mimba yako. Na nahisi kabisa hii mimba ulinipa kipindi tumeenda disco. Maana tulikunywa, tukalewa na tukafanya. Na mimi ni mwanachuo.
Wewe, embo acha ujinga, sawa? Acha ujinga kabisa, kwa sababu nakumbuka kama kuenda disco, tuenda disco mara moja, tukalewa mara moja, tunataka kulala na wewe nilala mara hii. Sasa ukija unaniambia hiyo mimba ya kwangu. Sikia, tafuta huyo mtu mwenye hiyo mimba na sio mimi, sawa?
Yaani unamaanisha mimi ni mjinga? Niache wanaume wote nikufuate wewe? Alafu unajua kabisa mimi siwezi kurudi na hii mimba nyumbani. Nyumbani wamenileta chuo nisome, sio kwa ajili ya mimba. Afu nakwambia wewe unakataa. Kwa nini? Unataka mimi nifanyaje?
Wanachuo mimi naelewa vizuri na akili zangu timamu, sawa? Na waelewa vizuri, kwa tafadhali kaa mbali na mimi, sawa? Alafu kama ningejua habari zenyewe ndio hizo wanazonipigia simu, basi mbona hata nisingekuja hapa. Sikia Rem, mimi nakwamba mtafute baba wa huyo mtoto na sio mimi. Ila endapo utapozidi kuniambia kuhusu habari za huyo mimba, basi mimi bora tuachane tu. Akisha unaponipigia mimi simu, basi sitaki kusikia habari za huyo mimba. Sawa? Ongelea habari za vitu vingine.
Nimeisha mimi, nitafanya nini mimi? Kaka ataniua, kakaangu mkali, mimi nimeisha. Mimi nitarudi nyumbani na hii mimba.
Roy, unaona uko sawa juu ya hiki ambacho nakifanya?
Mbona unidhalilisha mbele ya familia yangu?
Nifanyaje sasa? Unataka nikae kimya wakati maisha yako yenyewe hayaeleweki? Kila siku wewe mtu wa kuniahidi tu, subiri mpenzi wangu nitafanikiwa. Mafanikio yako yako wapi sasa? Unaishi na mama yako mpaka leo, familia yako yote inakutegemea wewe, dada zako wenyewe hawaeleweki, maisha yako hayaeleweki, alafu unataka kuniita eti mimi mke mtarajiwa.
Dada, ungejaribu kumheshimu hata kidogo kakaangu.
Kelele tena wewe, tulia kabisa ndugu yangu. Hebu angalia suruali ulovaa, suruali haieleweki. Yaani upo upo tu, yani familia kwa kweli familia iko hovyo, yani familia ya kimaskini. Angalia manguo ulovaa hata haeleweki.
Je, kaa chini.
Roy, usitupande kichwani mshamba mmoja wewe. Kuwa makini na maneno yako. Unavuka mipaka sasa.
Hey.
Mipaka gani sasa? Ukweli unauma sio? Sasa sikiza nikwambie, huyo kakako Fasheni ana future yote. Hana gari, hana nyumba, nobe hata baskeli hana. Na hizi chupi tu zinamshinda kununua chupi za dukani, anaenda kuniletea chupi za mtumba. Eti bado nimvumilia we mimi mume wangu, we mtoto koma wewe. Labda niwaambie kitu kimoja. Mimi nina wanaume wenye pesa bwana. Wananitaka, wanataka kunioa. Hivi unafikiri nitaendelea kupoteza ujana wangu hapa kwenye hii familia, niendelee kuvumilia mimi? Ah, sio mimi Loi bwana.
Nilikuwa nakupenda sana Roy.
Mapenzi bila pesa ni ujinga Fasheni. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye bado mpaka leo anaomba hela ya vocha kwa mamake.
Mwanangu Roy, kufanikiwa sio mashindano ya mbio, ni swala la muda. Leo unaweza kumdharau kijana wangu kwa sababu hana kitu, lakini huwezi jua kesho Mungu kamwandikia nini.
Yaani hiyo kesho ambaye wewe unasubiria mwanao afanikiwe, mimi nitakuwa nishaolewa tayari.
Pesa sio kila kitu mwanangu. Nakumbuka wanaochekwa leo mara nyingi huwa ndio wanaokuja kuwashangaza watu kesho.
Tena asipokaza kwenye utafutaji wake, hao hao ambao yeye wanamdharau ndio wao watakuja kumuua. Sikiliza nikwambie, usije kujaribu kunipigia tena mimi simu. Na siku ikitokea mimi na wewe tumekutana njiani, ukasubutu kunisimamisha, nitakuja kukuaibisha zaidi ya hapa. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kinakuja.
Kitu? Kitu gani?
Ipo siku utakuja kukijua.
Huyu mwanamke hakukustahili. Achana naye.
Mama, namfuata Roy. Hawezi kunidhalilisha kiasi hiki mbele ya familia yangu. Naenda kuua.
Lemi, kunywa hivi vidonge, mimba itatoka na utaendelea na masomo yako kama kawaida. Naogopa, lakini sitaki kuzaa sasa hivi. Kaka zangu ni wakorofi sana, endapo wakijua nina mimba wataniua.
Sio kukuua tu, lakini pia ukiendelea nao utateseka Lemi. Chuo sio rahisi hivyo, maisha yako tayari ni magumu.
Wanaume wengi ni wakatili sana, wanaharibu maisha ya mabinti, halafu wanakimbia majukumu yao, na mwisho wa siku wanawake ndio beba gharama zote.
Nilikuwa natamani mamangu aje siku ya mahafali yangu, avae nguo nzuri, apendeze. Nilitaka ajivunie mwanae, lakini sio narudi mtaani watu wanamnyoshea vidole. Basi usiharibu future yako, kunywa hivi vidonge mapema ili mambo yasije yakawa mengi. Shika.
Kuna muda maisha yanatupitisha sehemu mbaya mpaka tunaona dhambi ndio suluhisho yetu. Lemi, kunywa tu vidonge.
Ukweli ni kwamba maamuzi mengine tunayobeba inaweza katuandama maisha yetu yote.
Mamangu ana presha, na endapo akijua nina mimba ataumwa zaidi, na sina nguvu ya kuona familia yangu ikiteketea kwa sababu yangu.
Hakuna anayejua kesho Lemi, ila sasa hivi unahitaji kujiokoa kwanza.
Mungu, naomba unisamehe. Sikutaka maisha yangu yafike huku.
Wasichana wengi wanapitia haya kimya kimya, wengine wanakufa, wengine wanabeba maumivu mazito kwa sababu tu ya hofu ya maisha magumu.
Jamii inapaswa kusimama na mabinti na sio kuwahukumu tu baada ya makosa kutokea.
Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za shida, kuna nyakati za huzuni, kuna nyakati za kucheka. Hey, nyakati, kuna nyakati, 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 kuna nyakati, nyakati.
Wewe nini sasa unapiga piga makelele? Nini sasa? Unaongea lugha gani ambavyo mimi sivielewi?
Unajua nini kama mwenzio, katika maisha yangu nikihisi tu mwanaume niliye naye anakaribia kunichiti, ndio huwa nakuwa hivi. Kwa hiyo basi, naomba isije ikatokea kama Mungu kanichiti.
Come on baby. Relax. Tulia mke wangu. Mimi siwezi kuchiti Sonia. Japokuwa ulinitisha sana. Kwa sababu makelele ambayo umepiga, mimi nikahisi labda mtu ambaye kapandisha mashetani au mtu ambaye anakata roho. Huh? I promise you baby. Nitajitahidi nisikuchiti. You know that I love you so much, Sonia.
I love you too.
Baba,
Na mwanangu,
mbona tokea mchana tulivyotoka shule mpaka sasa hivi wewe na mama hamcheki wala hamuongei, kwa nini?
kuna mambo ya wakubwa tu.
Mambo ya wakubwa? Mambo gani hayo baba, yanayofanya watu wasiongee?
Sio hivyo mwanangu.
Kama sio hivyo, mbona mama akipita unaangalia pembeni?
Baba, mmekosana sana kushinda hata mimi na John tukigombea biskuti.
Hapana mwanangu.
Kama mjakosana, kwa nini hauombi msamaha?
Au mama ikitokea amekufa kesho, bado hautamwambia unampenda? Japo siombei mamangu afe, hilo ni swali tu baba.
Ng'ombe wawili wakipigana, zinazoumia ni nyasi. Basi tuache kulumbana, tuwatoe watoto wasiwasi. Unaona chotaka chochote
Kwa hiyo baba, na sisi tukiolewa tutakuwa hivyo pia.
Baba, hivi ukimpenda mtu kwa upendo wa kweli, unaweza ukaishi naye bila kuongea naye?
Nani? Mimi? Mimi aa. Mnisikilize sawa? Maswali yenu ni magumu. Kesho mnaenda shule. Aya, nendeni mkalale.
Inawezekana maswali yetu amemuumiza moyoni mwake.
Twende tukalale dada, lakini kesho tukitoka shule ni lazima tujibu maswali yetu.
nahisi maji yametwama, upendo umepotea, majani yamenyauka kwa nyumba yangu. Naona jahazi linazama, haliwezi kuelea, na sina kumlilia, e Mungu wangu. Na kama ingekuwa zamani tungeshaelewana, maana zamani mwanaume akosei. Na ningejua mapema nisingeyafanya, maana ndo chanzo mimi na wewe tuongei. Familia, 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 familia.
Moyo wangu unaenda mbio sana. Unaenda mbio kiasi ya kwamba ni zaidi ya mtu anayekimbizwa na mbwa. Haiwezekani. Alinikuta kabisa macho kwa macho hivi, amenifumania, lakini hakupiga kelele, hakulia wala kufanya chochote kweli. Kwa nini? Lengo lake ni nini? Lengo lake ni nini? Asiongee kweli, amekufumania. Yaani kwa nini alikaa kimya? Yaani hii kimya yake ndio inayonitesa mimi, inanitesa sana. Bora hata angenipiga, akanipiga makofi, akanipiga farani, akafanya chochote kuliko kukaa kimya. Angefanya chochote, angeongeleka.
Liwalo na liwe. Napanda kitandani, namkumbatia, kisha namwomba msamaha. Atanisamehe. Atanisamehe. Eh? Atanisamehe. Yesu!
Ninajiona mimi mkosefu na nakiri nimemkosea. Angeijua maana angejirudi tukaongea. Usisahau sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea. Nzito hii adhabu ulonipa, huoni unanionea. Ng'ombe wawili wakipigana, zinazoumia ni nyasi. Basi tuache kulumbana, tuwatoe watoto wasiwasi. Unaona chotaka chochote minafanya, au kipia upati. Kama kujishusha mimi najishusha sana, kujirudi hautaki. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love, tusafiri wote mpaka mwishoni, tufike tusiishie njiani, ili washindwe wakina fulani, tujenge familia. Familia, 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 familia. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love. Familia, familia.